Na bila shaka ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri Jumapili muhimu ya leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania amepokea kwa mfadhaiko, mshtuko na huzuni kubwa taarifa ya shambulio la mlipuko lililotokea katika mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Arusha jana jioni na kusababisha vifo vya watu watatu na kujeruhi wengine kadhaa. Rais Kikwete ametuma rambirambi kwa jamaa na ndugu wa wafiwa wote na pia ametuma pole nyingi kwa majeruhi ambao wameumizwa na kujeruhiwa katika tukio hilo ovu na la ukatili. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu kwa vyombo vya habari, Rais Kikwete pia amewatumia salamu za pole viongozi wa Chadema kufuatia tukio hilo na pia kuviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki za kuchunguza kwa haraka, kubaini, kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria wote waliohusika na tukio hilo, wawe watu wa ndani ya nchi au nje ya nchi. Wakati huo huo, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema ameteua timu inayoongozwa na makamishina wawili kutoka operesheni ya idara ya upelelezi makao makuu kwenda Arusha kwa ajili ya kuongeza nguvu katika operesheni ya upelelezi wa tukio la mlipuko huo.
Jeshi la Polisi linalaani sana tukio hilo linaloashiria vitendo vya ugaidi, tukio ambalo limesababisha vifo na majeruhi kwa watu wasio na hatia pamoja na kujenga hofu miongoni mwa jamii yetu ya Watanzania na wageni wanaoishi hapa nchini. Hivyo napenda kuhakikishia kuwa Jeshi la Polisi linaendelea na operation kali pote nchini kuhakikisha tunawasaka na kuwatia mbaroni watu wote waliowezesha, waliofadhili na waliotenda uhalifu huo.
Naye mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF nchini Tanzania Profesa Ibrahim Lipumba amelaani tukio hilo na kuitaka serikali na jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina na kubaini wahusika ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Chama cha Wananchi CUF kinalaani vikali tukio la kulipuka bomu kwenye mkutano wa kampeni wa chama cha Chadema huko Arusha. Tunaitaka serikali ichukue hatua kali na kuhakikisha kwamba waliohusika na tukio hilo wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kosa la kuua na kutaka kuua, kwa sababu tukio hilo ni tukio baya, na kwa kweli Watanzania tuwe makini, tusijenge utamaduni wa kutumia vurugu na nguvu katika mikutano ya hadhara.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Watanzania wametakiwa kuachana na mila na desturi potofu zinazomnyima haki ya msingi mtoto sambamba na kupiga vita ukatili wanaofanyiwa watoto ili kumwezesha mtoto kuwa na malezi bora yanayostahili. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wadau mbalimbali kutoka mashirika yanayojishughulisha na haki za watoto wakati walipokuwa wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika.
Jambo la kwanza ambalo tunalolifanya ni kuhakikisha kwamba tunaielimisha jamii kutambua kwamba kuna matukio kama hayo yapo katika jamii na katika familia, hata katika mitaa mbalimbali yapo yanatokea. Kwa hiyo tunajaribu kuleta ufahamu kwa watu watambue kwamba hayo yapo na namna gani tunaweza kupambana nayo. Lakini jambo la pili tunalofanya ni utetezi, kuhakikisha kwamba tunatetea haki za watoto. Kama kumejitokeza jambo kama hilo la mtoto ambaye amefanyiwa mambo yasiyostahili kama hayo, ziko hatua nyingi za kisheria zinazochukuliwa, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto ina dawati maalum, na hata juzi juzi kama mlisikia kwenye vyombo vya habari kuna hotline number ambayo unaweza ukatoa taarifa wakati wowote. Jambo la tatu ni usimamizi, kuhakikisha kwamba haki ya mtoto inapatikana kwa kila mtoto katika nchi hii, na wajibu wa kumlinda mtoto ni wajibu wa kila Mtanzania.
Katika kutetea haki za watoto, tunachojaribu kuangalia hapa, chanzo chake ni mauaji ya watoto kwa Afrika Kusini mwaka 76 wakitetea haki yao ya elimu bora. Kwa hiyo sisi leo hatuadhimishi kuhusu ule msiba, badala yake tunaangalia jamii zetu zihakikishe watoto wanapata haki zao za msingi, kuepusha vifo kama vile vilivyotokea Afrika Kusini. Mwaka huu kauli mbiu inasema kuondoa mila zenye madhara yanayoweza kutokea kwa watoto. Sasa sisi kwa pamoja tunatakiwa kama jamii, serikali, familia, watoto wenyewe, wadau mbalimbali, mashirika ya dini na kadhalika, wachukue hatua kuangalia zile mila ambazo zinaleta madhara kwa watoto katika jamii yetu ya Kitanzania.
Tumehitimisha Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.